Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kutoka kwenye kiwanda cha filamu nchini, we got Rado. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Shwari mzima.
Mimi niko good.
Naona maisha yanaendelea, kitambi nini umenepa.
Ya, sema kitambi kinaisha ila nanenepa juu.
Hongera sana. Leo umekuja kama balozi wa kinywaji kipya kabisa in town. Hem, tukiongelee kidogo.
Namshukuru Mungu kwa sababu nimepata endorsement ya kuwa ambassador wa Zhimwa Portable Spirit, kinywaji ambacho kinatengenezwa au kinazalishwa pale Shinyanga, Shy Town na kampuni ya Canon General Supplier. Ni kinywaji kizuri, ni spirit nzuri, ni pombe ambayo mimi mwenyewe kwa sababu ni mnywaji nimeitesti, nimeona kama ni pombe nzuri ambayo kiasi kwamba hata nikibeba bendera kwa ajili ya kusema naikimbiza bendera ya Zhimwa sitoharibu image yangu, kwa sababu ni pombe ambayo ipo kisheria, imepitishwa, ina vibali vyote na TBS wameipima wakasema iko okay. Kwa hiyo nikaona iko poa. Kwa hiyo hata nashauri watu wengine wajaribu kuionja pombe hii, lakini si kwa kuionja tu, kwa kuitumia. Kila wanapofanya hivyo wajue kabisa wanakuwa na support Bongo Movie, wana support movement za wasanii wa filamu pengine na wa muziki Tanzania. Yeah.
Wakinunua kinywaji cha Zhimwa, si ndio?
Yeah.
Wana support Bongo Movie. How?
Nikisema kusupport ni kwa sababu unajua wasanii wengi wa Tanzania tunaongozwa na cloud, kwa maana ya wananchi ambao ndio mashabiki wetu. Lakini wananchi wamekuwa wakitamani kuona wasanii tunafanya baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kumfanya msanii aonekane ametoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini imani yangu inaniambia hatua hizo ambazo huwa wanakuwa wanataka kuziona ni kama hizi, kwamba wasanii mbali na kuigiza tu tunapata vitu vingine vya nje vya kufanya ambavyo vinaweza kutusaidia kukua katika sisi wenyewe kimaisha, kukua kisanaa, kuongeza population ya watu kwa maana fan base. Umeelewa? Kwa hiyo nikisema wana support Bongo Movie kwamba kwa mfano mimi as Rado nimepewa ubalozi wa Zhimwa, nimesimama kama ambassador. Wao wale fans wangu wanaposupport kwenye kuinunua Zhimwa, kampuni inakuwa inaona kweli sisi tumeinvest kwa mtu ambaye is the right person. That's why nikasema kwamba kusupport Bongo Movie kwa wananchi ni kununua Zhimwa pia. Yeah.
Bonge moja la maelezo ambayo yamenyooka na yako vizuri sana. Hongera kwa hilo. Kwenye Bongo Movie na kuweka kwenye ile kundi la watu ambao walikuwa hapa, alafu ukasogea pembeni, yani kwa maana kwamba ukaamua kusimama kidogo kufanya filamu. Sijui umesimama rasmi, sijui tatizo ni nini, tuweke wazi hapa
Labda kitu ambacho nahisi material yangu hayajapita kwenye faili lako, umeelewa? Kama unakumbuka mwaka jana mwezi wa 11 nimefanya premiere ya movie yangu, the best movie ambayo naamini mpaka sasa hivi haijatokea, inaitwa Bei Kali. Ni movie ambayo nimetumia, yani nimespend almost milioni 70. Sasa investment ya milioni 70 kwa industry yetu ilipo, huwezi kukurupuka kusema unatengeneza movie nyingine, lakini najaribu kuangalia njia nyingine ambazo zinaweza zikasababisha sinema ikatengenezwa kwa mapana zaidi na ikamnufaisha producer. Na ndio maana ukiangalia hata katika movie yangu ya Bei Kali kuna matangazo zaidi ya 20 ambayo nimeweka mle ndani, lakini kitu ambacho naamini imekuwa ni the best movie ambayo imepata nafasi ya kuonyeshwa kwenye majumba makubwa ya sinema duniani. Na kwa ukubwa wa sinema unanibana mimi kukurupuka kufanya sinema nyingine pengine ikawa chini ya kiwango, alafu watu wakasema labda ile nilibahatisha. As you know kwamba nimekuwa msanii wa kwanza kupeleka sinema yangu theater, na sasa hivi unaona vijana wadogo kina Gabo, kina Duma ambao ni wasanii wa level moja wanapeleka na wenyewe movie zao kwenye theater. Hii ni kuonyesha kwamba nilichonga barabara na wengine wanafuatia kwa nyuma.
sana. Mimi nakuelewa sana Rado, na kitu ambacho nimekielewa kutoka kwako ni kwamba tangu umeachia movie yako ya Bei Kali haujaona movie nyingine kali kama ile. Hapa nyuma tuliona uzinduzi wa movie ya Mama, tuliona uzinduzi wa Sumu kutoka kwa Gabo Zigamba, tukaona pia uzinduzi wa Nipe Changu kutoka kwa Duma. Ambapo baada ya uzinduzi huu kulikuwa kuna stories kibao kwamba hizi movie hazipo kwenye kiwango, sio kali kama vile promo zao zilivyokuwa. Maneno yalikuwa mengi sana. Nikiconnect dots na kauli yako kwamba tangu umeachia movie yako ni kali, ni kwamba unasadiki yale maneno ya hapa nyuma.
Na sadiki kwa maana kwamba unajua unapotengeneza movie Hautengenezi wewe kwamba mimi, yani kwa mfano labda mimi Rado is Rado au Madu nimejitengenezea movie mimi. Mimi natengeneza movie kwa ajili ya kwenda kuwalisha watu. Kwa hiyo watu wao wanapokuja na comments lazima uzisikilize comments zao, wanaongea nini, wanataka nini. Kwa hiyo kama watu waliangalia Bei Kali na wakaiomba mikoani, tunaomba tuweze kuiona Majestic Cinema Tanga, tunaomba tuione Arusha sijui nini nini, tunaomba tuione Rock City Mall Mwanza, yani sehemu tofauti tofauti za majumba ya sinema makubwa ambayo tunayo Tanzania, wakaiomba na wakaenda waka appreciate. Kama mheshimiwa waziri aliweze kusema kwamba tangia amekuwa waziri ndani ya miaka 10 ya maisha yake, ya miaka 10, kwa kipindi cha miaka 10, kwa maana ya muongo mmoja, hajawahi kukutana na the best movie ya Kiswahili zaidi ya Bei Kali. Na ukiingia hata kwenye akaunti ya wizara utakuta waziri kaongea hivyo vitu. Kama wasanii wakubwa, directors wakubwa na producers wakubwa wali appreciate kuhusu Bei Kali na wananchi wakasema wow, this is a movie. Naamini kwamba I'm the best na watu wamefanya, basi hawajafika kiwango cha Bei Kali. Kwa hiyo waendelee kusubiri. Kuwa na jina kwenye social media haimaanishi unajua. Unaweza ukawa una jina na ukawa hujui, unapiga kelele. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiamini kwamba kuna wasanii ambao at least naweza nikakaa kuzungumza nao kwamba industry inaenda wapi. Hawazidi wawili Tanzania. Kwa hiyo
Ni akina nani?
naweza nikasema labda mtu kama JB at least naweza nikakaa naye kuzungumza naye kuhusu industry. Naweza nikakaa na mtu kama Vincent Kigosi, naweza nikazungumza naye kuhusu industry. Walobaki ni wasanii wadogo kwangu, labda Single Mtambalike ni king, yeye hatumweki katika hesabu hiyo, ni baba wa sinema Tanzania. Maana kwa muda huu ndo Denzel Washington wa sinema Tanzania, lakini the rest ni wasanii wadogo kwangu. Kwa hiyo mimi nasemaga tu anyway, vijana wanaongea, wanatafuta kula, kuishi, kuitengenezea fan base, wache waende. Lakini ningewashauri maneno yao ambayo wanaongea, vurugu wanazozifanya ziwe zinaendana na ile package ya kazi ambayo wanapeleka kwa wananchi, kuliko kuongea sana mdomoni. Watu wakija kupreview kazi yako wanakutana na madudu yanacheza sitimba.
Juzi Ijumaa Madam alikuwa anazindua movie yake na Van Vicker kutokea Ghana.
Madam gani?
Madam Wema Sepetu.
Okay.
Haujamtaja kwenye list ya watu ambao unaweza kukaa nao. Na yeye pia unamchukulia kama mdogo na hauwezi kukaa naye kuongea naye kuhusiana na tasnia inataka nini?
Kuna watu aina mbili katika film industry au katika entertainment. Kuna watu aina mbili. Kuna mtu ambaye wa kwanza ni mtu ambaye yuko lucky. Hiyo ni worldwide. Wa pili ni mtu ambaye ni hard worker. Kuwa lucky kwa Wema Sepetu hakumaanishi kunaweza kukanishawishi mimi niamini she's the best in town. Kwa hiyo nafikiri wale uliowataja mwanzo wanatosha.
Na kuelewa sana kwa maana ya kwamba Wema Sepetu sio ana uwezo, no, ana bahati.
Ana bahati, ana bahati. Kwa hiyo haimaanishi kama anajua sana, ila ana bahati. Ameweza kutengeneza fan base nzuri, nampa congratulations. Ana discipline, anajielewa, lakini sio mtu ambaye tunaweza kusema kwamba mimi nikae naye chini tuanze kudiscuss kuhusu sinema. Wema Sepetu hana tofauti na wasanii kama kina Riyama, wasanii kama kina Kajala, kwa sababu kina Irene Uwoya ni wasanii ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya vitu, ambao wanafuata system ya utengenezaji wa sinema, wanasubiri waitwe na maproducer wapewe story wakaperform vizuri. Huwezi kumfananisha Wema Sepetu na Yvonne Cherrie ambaye ni Mona Lisa, ambaye ni producer. Huwezi kumfananisha Mona Lisa na Wema Sepetu na mtu tuseme let's say kama Odama, sijui umeelewa. Hawa ni maproducer nguli ambao wameanza kuproduce movie muda mrefu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya producer na mwigizaji. Yeah.
Ulifanya naye filamu ya Madam Wema Sepetu. Ilikuwaje hii mpaka ukafanya naye na unaamini hana uwezo, ana bahati?
Sijasema hana uwezo. Nimesema kuna tofauti kati ya producer na mwigizaji. Wema, she's a good actress. Unapokuwa na story yako ukamwita, ana uwezo kufanya wonders kwenye sinema yako. Umeelewa? Lakini si mtu ambaye mimi kwa nafasi yangu nilionayo kwenye industry naweza nikakaa naye chini tuanze kudiscuss, so where are we going?
Kwa maana kwamba producer.
Industry yetu imefikia wapi? Tufanye nini? Eti nikakaa chini na madam, nitakuwa kwanza namtia mzigo mzito sana ambao na uhakika hawezi kuumudu. Yeah.
So Sababu za kufanya naye kazi ni kwa sababu siku ile aliitwa kwa ajili ya kuigiza na sio kuandaa.
Actress.
It's on point.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.